Baada ya kukaa na ukame wa bila taji kwa miaka 7 wa Kombe la Mapinduzi, hatimaye Simba Sports imefanikiwa kutoa ubingwa wake wa 4 wa Kombe la Mapinduzi ikiwa imecheza fainali 8 baada ya leo kumfunga bingwa wa kihistoria michuano hii Azam FC ambaye ana mataji 5 ya Kombe la Mapinduzi. Simba wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Meddie Kagere dakika ya 56 kwa mkwaju wa penati. Mashabiki wa Azam wanasema lawama zote wanampelekea golikipa wao Kigonya kwa sababu alicheza faulo ambayo ilikuwa haina ulazima, sababu mpira alikuwa tayari ameshaucheza. Baada ya kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, Salimu Abdalla Try Again Mwene. Tukataka kufahamu mambo kadhaa kuhusiana na Simba. Kwanza, Chama anatambulishwa lini? Lakini pia vipi kwa wachezaji waliokuja kufanya majaribio Simba? Nani anabaki, nani anaondoka?
Mashindano kwa ujumla unaona yameisaidiaje klabu yako ya Simba?
Kwanza mashindano yalikuwa mazuri na yamemsaidia mwalimu kuona wapi kuna mapungufu. Na leo tutakuwa na kikao kuona ni jinsi gani mashindano haya yametusaidia ili tuweze kurekebisha timu yetu. Lakini all in all mashindano yalikuwa mazuri. Tunawashukuru sana wananchi wa Zanzibar wamejitokeza kwa wingi. Tunashukuru serikali ya Zanzibar. Tunashukuru kamati nzima ya mashindano, wachezaji wetu, technical bench, na kuhakikisha kwamba mashindano yalikuwa mazuri na tumechukua ubingwa.
Malengo yalikuwa ni kuchukua kombe hili, lakini pia vikombe vingine vilivyobaki. Mnajizatiti vipi kuhakikisha kwamba makombe mengine ambayo mnapigania mnayarudisha Msimbazi?
Hii ni klabu ya mpira. Klabu ya mpira kazi yake ni kucheza mpira na kuhakikisha kwamba inashinda. Kwa hivyo mashindano yote tutakayoshiriki tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunafanikiwa aidha kuchukua ubingwa au kufika mbali kwenye mashindano hayo. Kama unafahamu mwalimu wetu ni mpya na yeye anasoma mazingira, anaangalia hali ya timu, anahitaji kuzijua timu anazocheza nazo, na sisi tunampa support kwa kumpa taarifa mbili tatu. Lakini niseme tu kwamba timu yetu imeimarika na sasa mnaweza kuona kwamba zile changamoto zilizokuwa kule nyuma sasa zimeondoka.
Kiongozi, katika press na wanahabari, wachezaji wa klabu ya Simba walizungumzia swala la kuweza kila kufika fainali na kuto kuchukua, na wakajidhatiti kwamba wanaenda kuvunja mwiko huu, na tumeona baada ya dakika 90 kwa namna gani kikosi kilipangwa kwa hamasa nje ya uwanja kwa ajili ya kuweza kufuta kile ambacho kilikuwa kitokea katika baadhi ya fainali.
Siri ya mafanikio ni upendo, nidhamu, umoja na mshikamano. Kwa hiyo tumetengeneza timu yenye umoja, timu ambayo inafanya kazi kwa pamoja, timu ambayo inashirikiana. Technical bench limetulia, linafanya kazi kwa umoja. Kwa hivyo ni kwamba tuko vizuri kwenye maeneo yote, tuko vizuri na tunafanya kazi yetu bila pressure. Kwa hiyo wachezaji wetu walioandaa kuja kushindana na walicheza bila pressure. Kwa hiyo ilitusaidia, japokuwa mechi ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa.
Mwenyekiti, dirisha la usajili linafungwa kesho. Chama anatambulishwa lini?
Nadhani zimebaki siku mbili. Kwa hiyo tungevuta subira hizi siku mbili tuone kwamba Simba inafanya maajabu gani.
Kuna maajabu ambayo mtayafanya.
Nadhani yatatokea.
Mnaenda kulisimamisha jiji,
Nchi inaweza katikisika.
si jiji tu,
Nchi inaweza kutikisika. Tuvute subira, zimebaki siku chache. Tuombe Mungu.
wana Simba.
Mwenyekiti, kuna wale wachezaji ambao wamekuja kufanya majaribio hapa katika klabu ya Simba na mmewatumia katika michuano ya Mapinduzi. Labda mmeridhishwa na namna ambavyo kiwango wamekifanya katika michuano hii au kuna habari gani upande wenu kuhusu hao wachezaji?
Hayo ni mambo ya kiufundi zaidi, lakini tutakaa na mwalimu, tutamsikiliza opinion zake, kwa sababu tumewaleta wachezaji kwa ajili, wengine wamekuja kutalii, wengine wamekuja kufanya majaribio, lakini mwisho wa siku mwamuzi ni mwalimu. Leo tutakuwa na kikao na yeye, tutamsikiliza opinion yake na sisi tutafanya maamuzi.
Kama nani alikuja kutalii mwenyekiti?
Sasa mimi siwezi kusema ni nani alikuja kutalii, lakini watakao kuja kutalii mtawaona wataondoka, watakaobaki mtaona watabaki. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba all kwa all tumefanikiwa kuchukua ubingwa. Asanteni sana.